Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua tena. Haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini huyu mtu anakufa.
Kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, zikifuatana hivi, zikifuatana. Bendera zitashushwa nusu mlingoni katika hizi taifa tatu. Microphone nitengenezee. Bendera itashushwa nusu mlingoti katika hizi mataifa tatu. Lakini but this will be the last words of Raila Odinga. The last word itakuwa ni hii: Mr. President, please take care of them. Kile Raila atafanya kwa Ruto ni hii, atamwachia the last words. Nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila. Na ndio maana nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila, haitakuwa kama ile ya Kibaki na Raila, haitakuwa kama ile ya Uhuru na Raila. This one is a very different one because this is in order for him to finish well. Kumalizia nini? Na nikaona Kenya mzima imekusanyika pasiwepo nafasi ya kusimama mtu kwa kutoa heshima kwa mtu huyu. I told you here. I told you. I've been telling you. I've been telling you. Watch your screens. Because maneno ambayo itakuwa mtaani Kenya, mitaa ya Kenya, tulianza furaha, tukafikiri hii furaha itaendelea, tukafikiri, lakini ndio maana nasema ile nguvu ya siasa ya President William Ruto huko mbele haiko kwa mikono ya Raila Odinga, iko kwa pembe ya madhabahu, iko kwa pembe ya madhabahu. Kwa hiyo saa hii aweke nguvu zake zote wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu kuna mahali watafika wamtafute fulani na fulani will be no more, nowhere to be seen. Atatafuta maneno yake angalau ya kusema fulani tosha, haitapatikana. But it is still my prayers. It is still my prayer because that is what exactly Mungu aliniambia. That is what exactly the Lord told me through those.
Huku mbele itakuja kuwa na a protest ya morning, sababu kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii.
Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams. Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today.
So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams.